يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي.
Upande wa Uislamu, na dua hii itatolewa na mgeni rasmi kwa upande wetu, naye si mwingine ni Ustadh.
Haleluya! Waislamu takbir, takbir! Asanteni. Kwa wakati huu mimi nayeongea mbele yenu ni mwinjilisti Medadi Angelo Aloisi Kiabashasa, nakuwa mwenyekiti upande wa wainjilisti, wachungaji na maaskofu wa Kikristo. Hii ni siku njema iliyokubalika na kupata kibali machoni pa Mungu. Tunashukuru kwamba leo siku iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu imefika leo. Tumekutanika wote katika hivi viwanja Emini Hall wa Diamond Jubilee kwa lengo la kuweza kuweka mjadala wa pamoja. Kwa hiyo wote mliowahi mambo ameshaingia, tunawakaribisha, tunasema asanteni. Tunachoomba ni kuweka usikivu mzuri, utege usikivu mzuri ili uweze kusikia kile kitakachotolewa siku ya leo. Hapa tutakuwa na mada mbili. Mada ya kwanza itapelekwa na ndugu zetu Waislamu. Je, Yesu ni Mungu wa kweli au sio Mungu? Leo itajulikana hapa. Na mada ya pili itapelekwa na mwinjilisti toka upande wa Kristo. Mada itakuwa je, ni nani aliyempa utume Muhammadi? Ni nani kampa utume? Leo itajulikana. Kwa wakati huu, kwa sababu tuko nyuma ya muda, ningeomba kwanza tufungue kwa maombi. Wakati atakapokuja, tunao wageni wetu waalikwa ambao wameshaingia katika holu hili. Tunaye pale nabii na mtume Mwamfupe yuko pale, tunashukuru sana, tumefurahi kumuona. Tunaye Askofu Eliki kaishaingia pale. Tunaye mchungaji Christopher mwana wa Mtikila kaishaingia hapa kuja kuwakilisha kwa upande wa Kristo, na wengine wataingia kwa kadri muda utakavyokuwa kwenda. Tunamtegemea Askofu Pengo ataingia muda wote, na maaskofu wengine wengi wengi wataingia katika holu hili. Hata kwa wakati huu ningeomba kwa muda wa dakika 2, ningemuomba nabii na mtume Edgar Mwamfupe aje afungue kwa maombi, ili baadaye tuweze kumkaribisha mgeni wetu rasmi Christopher mwana wa Mtikila kwa ajili ya kutoa hotuba kwa ufupi kwa muda wa dakika 5. Karibu mtumishi.
Shalom, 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 shalom. Wakristo pale shalom. Waislamu takbir. Mimi kabla sijaomba mwenyekiti au wenye viti, naomba niseme neno moja tu kwamba katika watu ambao walikuwa nadhani Mihadhara inayotolewa na watumishi hawa ni ya kihuni, mimi ni mmojawapo. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi ilikuwa badala ya kuelimishana tulikuwa tunaona jazba tu zinainuka, kwa hiyo amani inakosekana kwa pande zote mbili. Lakini kwa hili jambo mliloamua la kufanya pamoja namna hii, mimi niwapongeze sana na niseme labda ndio mwanzo mpya wa ukombozi na wa kuleta amani katika nchi yetu ya Tanzania. Ninaamini hivyo. Mimi ninaamini vurugu katika Tanzania haitaletwa na vyama vya siasa, bali dini ndio zilikuwa zinataka kuleta vurugu katika nchi yetu. Lakini leo mmedhihirisha kwamba mmekomaa na kweli mnamtumikia Mungu. Mungu yupi ni swala lingine. Ninachojua ni kwamba wote mnamtumikia Mungu, mnachodifa ni Mungu gani? Kwa hiyo naomba muwaelimishe watu sawa sawa na maandiko, na wale mnaoelimishwa jazba zisiwepo, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia hasira hukaa kwenye kifua cha mpumbavu. Sitegemei kwamba kuna mtu katoka nyumbani kwake alete upumbavu ndani ya ukumbi huu. Ninaamini wote tumekomaa, tunataka kuelewa. Wewe vutia watu waje kwako na mwingine avute watu waje kwake, ili mradi wote tunamtafuta Mungu wa kweli. Mungu awabariki kama mmenielewa. Nitakwenda kuomba. Unayeweza kufunika macho, funika macho. Bwana Yesu mwingi wa rehema, mfalme wa amani, Bwana wa mabwana, Simba wa Yuda, ninakushukuru kwa ajili ya siku njema hii ya leo, ambayo kwa akili za kibinadamu ilikuwa ni siku yenye kuleta mashaka na hofu, lakini ninaamini kwa uweza wako siku ya leo ni ukombozi mpya na mwanzo mpya wa amani ambayo wewe Mungu ndio uliileta hapa duniani. Ninakutukuza kwa sababu ninajua leo utakwenda kusimama na kutawala katika ukumbi huu. Damu yako Yesu ya thamani iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu leo ikafunike viwanja hivi na ikatawale na ikatende kazi kwa kila mmoja. Mungu ukajidhihirishe, Mungu ukatawale kwa kila mmoja, ukampe ufahamu na maarifa yako Mungu, maana umesema watu wako wanaangamia kwa kukosa maarifa. Leo hii hatuko tayari kuangamia kwa kukosa maarifa, bali tunahitaji maarifa inayotoka kwako ikatawale leo ndani ya ukumbi huu. Baba, bariki watumishi wako watakaosimama na kuliinua na kuliita jina lako la kweli litakalokwenda kudhihirika mioyoni mwa watu tangu sasa. Uwatie nguvu, uwatetee na uwapiganie na uwashindie, kwa kuwa vita vyetu sisi sio vya mwili na damu, bali ni vya roho. Basi rohoni wewe Mungu ndiyo utakayepigana. Kwa utukufu wa jina lako Yesu, ninaalika nguvu zako zitawale sasa. Amen.
Naam, asante sana. Huyo ni mtume na nabii Edgar Mwamfupe. Sasa kwa wakati huu na wageni wengine wanazidi kuingia, naomba wageni wa Kikristo waalikwa wote tuliowapa kadi kwa njia moja ama nyingine, eneo lenu liko hapa mbele, viko viti kwa ajili ya wageni rasmi, waandishi wa habari wa Kristo na waandishi wengine BBC, wote eneo lenu liko huku. Karibuni kule mlangoni, njooni viti vile pale. Bwana Yesu na asifiwe. Takbir, takbir. Asante sana. Naona anaingia mchungaji Chikawe taratibu. Karibu sana mchungaji, viti viko pale. Sasa kwa wakati huu ningeenda kumkaribisha dakika moja wasalimie kwenye matangazo. Nimemwona Askofu Eric Mwausa, karibu asalimie wakuone. Karibu.
Wakristo, haleluya! Wakristo, haleluya! Waislamu, takbir! Takbir! Mimi kwa cheo cha utumishi kwa upande wa Kikristo naitwa Askofu Eric Teofilo Masua wa Kanisa la Yesu Kristo la Watakatifu na Wokovu wa Kweli katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia ni miongoni mwa watu ambao nafanyaga mihadhara kama hii nje ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika debate kama hizi. Kwa hiyo leo ndio mwanzo wa kuonyesha Jamhuri hii ya Muungano wa Tanzania kwamba hatuna ugomvi baina ya Waislamu na Wakristo. Kuchagua na kuona neno la Mungu linasemaje baina ya Qur'ani, hadithi za Mtume na Biblia. Kwa hiyo ni chaguo lako. Kwa hiyo leo uwe na amani na furaha, chukua karatasi lako, chukua kalamu yako, andika aya zinazorushwa ndani ya Qur'ani au hadithi za Mtume au Biblia. Mchanganuo ni wewe mwenyewe katika moyo wa nafsi na uelewa wa akili zako mwenyewe. Pale katika ukumbi, na Mungu awabariki sana.
Naam. Bwana Yesu na asifiwe. Wakristo haleluya. Waislamu takbir. Takbir. Asante sana. Nafikiri kamaliza kama alivyosema waandishi wa habari toka BBC, waandishi wa habari toka vyombo mbalimbali vya ndani na nje ya nchi, mnakaribishwa eneo lenu liko huku. Maaskofu, wachungaji, manabii, mitume wote, hilo ni eneo, naomba hilo ni eneo la wageni waalikwa. Hilo kama kutakuwa na walimu wengine itabidi watoke lile eneo. Wako wageni hapo waalikwa kina Temba pale na wengine wengi wako kule. Mungu awabariki sana. Heshima atakayetoa hotuba ufunguzi kwa dakika 5, kutokana kwamba tumechelewa, namuona mchungaji Ngoi anaingia katika viwanja hivi. Karibu sana mchungaji Ngoi. Sasa kwa wakati huu nakwenda kumkaribisha mchungaji Christopher Mwana wa Mtikila. Karibu mchungaji, na Mungu akubariki kwa kutupa hotuba ya ufunguzi wetu kwa mgeni wetu rasmi kwa muda wa dakika 5, na Mungu akubariki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Takbir. Sasa mwenzangu amesema kwamba ninapewa dakika 5, lakini ya kuzungumza nimepanga mimi. Sijui nani alimwambia ni dakika 5, lakini nitajitahidi. Kuna mwanamke mmoja aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu, mwanamke mzuri kuliko wote duniani. Huyu mwanamke alipewa kuzaa watoto wazuri kama yeye, awatunze, akapewa maziwa na asali safi, wawe na maisha ya furaha katika siku zote walizopewa na Mungu wao kuwepo hapa duniani. Zikishapita awafunike katika ardhi. Huyu mwanamke anaitwa Tanganyika. Asili ya Tanganyika ni hii. Hatukuwa na magomvi kwa sababu ni taifa maalum special la Mwenyezi Mungu hapa duniani. Wengi wanapenda kuiita ni Kanaan ya Afrika, ile nchi takatifu ya maziwa na asali. Kwa hiyo tofauti za watu kutofautiana katika mabishano ya dini na nini, hivi vitu ni vigeni. Asili yetu sisi, niliona siku moja kule Uingereza kwenye ofisi za Jumuiya ya Madola wameandika historia jinsi Tanganyika ilivyopata uhuru. Ni nchi mojawapo iliyokuwa ya amani na ya watu wazuri kuliko nchi zote ulimwenguni zilizokuwa koloni za Mwingereza.
Kwa hiyo hatukufundishwa na Mwingereza wala na mtu, ni asili yetu, ni maumbile yetu, kwa sababu Mungu kwa busara yake alikusudia kuwa na taifa moja la kipekee kabisa hapa duniani takatifu, akajaza mali na utajiri kuliko yote duniani, taifa la Watanganyika. Kwa hiyo sisi wote ni watoto wa mama yetu Tanganyika. Kwa hiyo hili limechelewa, litakuwa muwe mnakusanyika kila wakati namna hii, wasije maadui wakawagawa bure, mkabaki mnazozana wenyewe, wanaiba dhahabu, wanahamisha, mwishoni na nchi wanawanyang'anyeni. Haleluya! Kwa hiyo ule upendo mliokuwa nao nimewaona kwa hawa wenzetu. Huyu Profesa Mazinge mimi ninamfahamu siku nyingi, rafiki yangu bwana, tulikuwa wakati wana UAMD pale Mnazi Mmoja, tukaanza, tumekwenda vizuri sana. Hao watu ni marafiki, wanaelewana. Mimi nikitaka kujua leo Mazinge yuko wapi, namuuliza Simbaulanga, aise, hivi Mazinge yuko wapi? Ataniambia saa hii na dakika hii lazima yuko mahali fulani, maana ni marafiki hawa. Na nafikiri Mungu wa kweli ndivyo anavyotaka. Sasa wale wanaokuaga na jazba na nini na yuko nchi zingine wanafanya hivyo, hao wanaweza kuwa wana Mungu wa tofauti, kwa sababu mbinguni hatuingii kwa karati bwana, hatuingii kwa jambia. Mbinguni tunaingia kwa utakatifu wa kweli. Ndio maana tumekuwa na ugomvi juzi juzi hapa, watu hawafahamu kana kwamba Ibilisi anapenda kumtumia kila mmoja. Angalia Ibilisi alivyomtumia Julius Nyerere kwa habari ya uhuru wa Watanganyika. Hakuna amani, na sasa mtakaba na makoo tu na Wazanzibari. Oh, si nchi nani kasema? Mnaacha kutetea Tanganyika yenu, imekuwa nchi kama ya kunajisiwa na kila mtu duniani, kukombwa na kila mtu, wenyewe ninyi wakimbizi tu katika nchi. Sasa turudi katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Nachosema ni kwamba uhuru wetu kila mmoja, hata Biblia takatifu inasema wako wanaomtafuta Mungu kwa kumpapasa, yani ile njia sahihi hawajaiona, lakini pamoja na kumtafuta kwa njia ambayo siyo ile nia walio nayo ya kutaka kuingia mbinguni, waishi na baba yao katika furaha ya milele, Mungu anaipenda. Kwa hiyo anasema wako wanaomtafuta kwa kumpapasa. Kwa hiyo naamini kabisa kana kwamba Waislamu na Wakristo hakuna mjinga kati yao anayejua kabisa hiki ni kivuli cha kupita kwa sehemu ya sekunde siku za kuwepo duniani, lakini tumepewa hiyo sekunde tuandae, kuna furaha ya ajabu kuwa na Mwenyezi Mungu baba yetu milele na milele. Sasa hakuna mtu atakayesema furahie hapa haka kwa sekunde akose kule kwenye furaha ya ajabu ya milele ambayo Mungu amesema ile furaha, mambo mazuri aliyotuandalia, jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, maana ni mazuri mno kwa masikio yetu na macho yetu, wala katika moyo wa mwanadamu hayakuingia, maanake ni mazuri mno kuliko moyo wa mwanadamu unavyoweza. Halafu uyakose hayo kwa ajili ya ujinga? Hapana. Tupendane na tuchukuliane. Sasa haki ya uhuru wa kuabudu, tuliokuwa pamoja mashehe, maimamu na maaskofu Dambo, hapana, kule Karimjee Hall, waziri wa mambo ya ndani akiwa Ali Ameri, walikuwa wanafikiria wafute hivi vikundi hivi kwa faida ya nani sijui, lakini nilikataa kwa sababu kwanza tunakiuka katiba ya nchi, pili tunakiuka makusudi ya Mwenyezi Mungu. Mungu anataka wao wasikie sana wahadhiri wa Kiislamu. Wakristo kama wamewasikia Waislamu wakalinganisha na mafundisho yao ya Kikristo, wakaona hao Waislamu ndio njia hiyo inakwenda kwa Bwana Yesu katika furaha ya milele, wakate shauri pale pale, kwa sababu ni haki ya uhuru wa kuabudu, haki ya msingi ya binadamu. Ni ya msingi kama vile mkono wako na mguu wako. Ukikatwa mkono na mguu, huwi binadamu aliye kamili. Wazungu wanasema huyu mtu amekuwa dehumanized, amepunguzwa kutoka katika ubinadamu halisi. Kwa hiyo binadamu halisi akiwa na uhuru wake wa kuabudu. Kwa hiyo akiamua kwa uhuru wake ana haki. Sasa kukaja na makelele siku ile wakasema, na hata sasa wengine wanasema, kwa sababu ufisadi upo hata katika dini. Mtu ninakuwa mimi ni Mkristo, halafu pale nina nafasi kubwa ya kuongoza taifa la Watanganyika, lakini ninapendelea na maslahi ya kidini ninayatumia pale. Hata Muislamu akija, Mungu mwenyewe amempa vipawa vya ajabu kabisa vya kutetea na kuilinda na kuihudumia nchi yetu iwe mahali pazuri pa kuishi watoto wetu na vizazi vyetu vijavyo. Nimuache kwa sababu huyu ni Muislamu, niwe na kwenda kutafuta Mkristo mlevi, hata kama ni mzinzi, lakini ana jina la Kikristo, nikamweka katika nafasi hiyo. Hilo limekuwa ni baya. Sasa watu wakadhani wanatetea dini ya Kiislamu au ya kutumia nafasi zao kwa ajili ya kutetea dini. Wakasema hatutaki watu wanaohubiri kukashifu imani za wengine. Anasema Inspekta Jenerali wa tena ni msomi, ana shahada ya sheria, anakuwa mjinga sana kwenye swala hili. Tutapambana, watakamatwa, hataweza kuruhusu mahubiri ya watu wanaokashifu imani za wengine. Na mshanga huyu ni Saidi Mwema, huyu rafiki yangu ameonja kutoa haya, kwa sababu kama mahakama ya rufaa ilivyosema ya kwamba Hussein Dibagula kule Morogoro alipofanya muhadhara wake, imani yake katika kitabu chake inasema Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, Mungu hakuoa wala hakuzaa. Kwa hiyo watu wote wanaoamini hivyo hao ni makafiri, twende tuwahubirie ili wasilimu waje kwenye dini ya kweli. Sasa katika muhadhara ule walikuwepo Wakristo, wengine ni mapolisi, wengine ni mahakimu. Wakakasirika, akakamatwa kwenda mahakamani, akafungwa. Anafungwa kwa kosa gani? Mahakama ya rufaa, waheshimiwa majaji Samata na wenzake akasema anafungwa kwa kitu alichokiamini, na haki ya kuamini hicho imo katika katiba ya Jamhuri ya Muungano ibara ya 19, haki ya uhuru wa kuamini unachoamini. Yaani hapa wasingelikuwepo Wakristo na Waislamu. Wako wengine hapa ninajua wanaamini ng'ombe, wengine wanaamini mbuzi ndio Mungu. Kwa hiyo hawa watu katiba inawalinda. Ukifika kwenye ibada yao ukawaingilia na kuwachezea kwa sababu mbuzi wamemuweka hapa, alafu wote wanapiga magoti wanamwabudu, wewe ukiingilia kuwafanyia fujo ni kosa la jinai, unafungwa, adhabu yake ni miezi 6. Ila yeye huyu mwenye Mungu mbuzi akipita nyumbani kwa Sheikh Mazinge akakuta yeye na mkewe na watoto ni kitoweo wanakula Mungu wake, akienda kwa Saidi Mwema, bwana leta askari wakawakamata wale kwa Mazinge, maana nimeona wanakula Mungu wetu. Kazi yake bwana Saidi Mwema ni kuwaambia, jamani, mimi ninafungwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano, ninyi yule mbuzi ni Mungu wenu, lakini kwa Sheikh Mazinge ni mboga. Kwa hiyo naye ana haki hiyo, ndiyo maana yake. Kwa hiyo mtu anayesema kana kwamba hawa Waislamu wanatukana Wakristo sana sana, kwa hiyo eti serikali kwa nini na waruhusu na wanaendelea kufanya hivyo, huyo anafanya makosa, natakiwa awahiwe huyo kuadhibiwa, kwa sababu ulimwengu wote wa kidemokrasia na haki za binadamu, sheria mama inayotawala haki ya uhuru wa kuabudu, ili hata naye abudu nyoka awe na uhuru huo, mradi Mungu wake asimlete kwa watu majirani, maana wanamkimbia na wauma. Lazima wavumiliane kiimani, kwa kizungu wanaita religious tolerance. Kama hakuna uvumiliano wa kiimani, hakuwezi kuwa na uhuru wa kuabudu. Wale wenye mabavu watawalazimisha wale wengine wote waabudu wanavyotaka wao. Hapo mmeshaua, hakuna haki ya uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo mahakama ya rufaa kwa busara yao wakasema, na ni sheria hiyo, ya kwamba walichotakiwa kufanya askari Morogoro ilikuwa kuwakamata Wakristo walioshindwa kumvumilia Hassan Dibagula, kwa sababu na yeye Hassan Dibagula inabidi awavumilie wao wanapomwabudu Bwana Yesu ambaye yeye anasema si Mungu, ila wao wanataka Hassan Dibagula wavumilie, wao kumvumilia yeye hawataki. Kwa hiyo hakuna mahubiri ya matusi, ila kuna imani ambayo unaweza usikubaliane nayo, kwa sababu Wakristo wakikaa wasikilize mahubiri ya Waislamu wataona sehemu kubwa ni makufuru kwa imani yao, lakini lazima wastahimili ili na wenyewe ya kwao wenzao waivumilie, ndipo itakuwa taifa huru lenye amani. Halafu tunajua kwamba hatutafuti kwenda mbinguni kwa mabavu, hatutaingia kwa karati wala judo, ila kwa kusikiliza vizuri pande zote za mahubiri, halafu wewe mwenyewe uone ni kipi kinachokolea mpaka kwenye roho yako.
Kwamba hiki ndio kinaniunganisha na Mungu wa kweli, ukaamua ukaenda. Hilo ndilo tunalolitaka katika nchi yetu, iendelee kuwa nchi ya amani na furaha na uhuru kuliko zote. Tuone kwa uhuru kabisa. Leo msikiti mmoja wamehama wote, au wamepandisha msalaba, wanasema tumesikiliza sana, tumeona Ukristo ndio njia ya kweli ya kwenda katika furaha ya milele. Wafike Manzese waone kanisa moja wameondoka wote, liko tupu, madawati matupu. Wako wapi hawa? Wamesikiliza mafundisho ya Waislamu, wamefikiri, wakaona kana kwamba tunadhani hii njia hii ndio inayotupeleka kwa Mungu wetu, tuishi katika furaha ya milele. Twende hivyo kwa amani kabisa kabisa. Kwa hiyo nguvu ya hoja ni nzuri. Kwa hiyo ninawashukuru wenzangu waliotangulia kusema jamani, hakuna cha jazba. Anayeona na jazba za kijinga akae nje, kwa sababu hasira yako haiwezi kukubalika kwa Mungu. Mungu anataka, anasema imani chanzo chake ni kusikia. Basi kazi yako uwe na juhudi ya kusikia mafundisho haya ya Kiislamu na ya Kikristo, alafu amua wewe mwenyewe kwa uhuru wako. Wale ambao wanawasusiaga watoto wao kwa sababu ameolewa na Muislamu au na nini, hawafanyi haki hii. Wakaribishe huku kwenye majukwaa kama haya, wasikilize. Alafu atasema nilikosea bwana, umenioa wewe kwa ajili ya ndoa, ila imani yangu kwa sababu ni ya Mungu wangu, mimi ninafikiri niendelee na kule, kwa sababu nina uhakika baada ya kuzaa watoto na wewe ninakwenda mbinguni. Iwe nchi ya amani namna hiyo, na ndipo imani itakuwa ya kweli. Watu wameamua, hawakulazimishwa kutoka katika mioyo yao, kwa sababu kwa kuamini kwa mioyo yetu na kukiri kwa vinywa vyetu ndio tunaokolewa na kukubalika mbinguni. Kwa hiyo ni furaha yangu, naona nisichukue muda mrefu kwa wenzetu ambao wanakuja kutuelimisha leo. Naomba wahadhiri wa Kiislamu, rafiki yangu Mazinge, utoe material kweli kweli, uniopoe mimi. Takbiri. Naomba ndugu yangu Simbaulanga na wenzako mfanye kazi kabisa. Nitafurahi sana, ninajua Mungu atawabariki sana kama Sheikh Mazinge leo ataamua kuvua kanzu na baragashia na kusema sasa nipeni Biblia niwe Mkristo. Mungu awabariki.
Haleluya, haleluya! Waislamu takbir! Asante sana. Huyu ni mchungaji Christopher mwana wa Mtikila, katoa hotuba nzuri iliyoshiba yenye uzito na ujumbe mzuri sana. Kama alivyosema, ni kweli kwamba naomba wachungaji, maaskofu na wawakilishi wao, naomba mchukue eneo lenu liko huku, ambao mko mbali kule, tafadhali mje hapa. Na yule niliyemwambia kae nje, inawezekana Askofu Pengo akaingia muda wote kuanzia sasa, umlete moja kwa moja huku. Wote wageni waalikwa upande wa Kristo mnakaribishwa, eneo lenu liko hapa. Na upande wa Waislamu, maulama, mashehe na walimu mbalimbali, eneo lenu liko hapa. Nyote mnakaribishwa, waandishi wa habari wa ndani na vyombo vya nje, nyote mnakaribishwa, eneo lenu liko hapa mbele. Sasa kwa wakati huu nafikiri moja kwa moja tutakwenda kurudisha mic kwa mwenyekiti mwenza upande wa wahadhiri wa Kiislamu. Labda neno moja tu niliongee kwamba hakuna matusi katika masuala ya dini, hakuna matusi kabisa. Usichokiamini wewe mwenzako akiamini useme kwamba ni matusi au ni makufuru, hapana. Kama alivyosema mchungaji kwamba kuna Wahindu wanaabudu ng'ombe. Kwa Wahindu ni ng'ombe kwao ni Mungu, lakini kwa Kristo na Waislamu kwao ni mboga. Muislamu anachinja, Mkristo ananunua, wanapika rosti, ugali safi mchana, lakini Mungu wa watu huyo naye akiandamana amekula Mungu wangu, sa ng'ombe tuache kula nyama tena? Kwa hiyo tuvumiliane kiimani. Karibu mwenyekiti mwenza uweze kuendeleza anayoendelea, na uweze moja kwa moja atakwenda kumsimamisha muadhiri atakayepeleka mada mchana huu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uislamu takbir. Wakristo haleluya.
Waislamu na wale ambao bado hawajabahatika kuingia katika Uislamu, nafikiri ratiba yetu ya kuanza rasmi imekwisha fika, na kinachotakikana kwangu mimi ni kuweza kumpandisha muhadhiri wa kuanza kutoa somo la kwanza. Kwa hivyo ningependa uwe Muislamu, uwe Mkristo, kama una karatasi na kalamu ni bora zaidi. Maandiko yatakayotolewa uweze kuyaandika na uweze kupata faida. Lakini ningependa nimpongeze Mheshimiwa Christopher Mtikila kwa hotuba aliyozungumza. Ni hotuba nzuri, ni hotuba ya na siku zote tunasema kwamba Wakristo na Waislamu hawa wanaishi sehemu moja, wanafanya kazi pamoja, wanasaidiana katika mambo ya kiroho na kijamii. Kwa maana leo itakuwa ni siku ya kihistoria katika nchi hii. Ndio mara ya kwanza nasema kwamba hii ni chachu na ni mwanzo tu. Mihadhara kama hii itakuwa ni yenye kuendelea. Waislamu na ndugu zangu wa Kristo, dibeti sio sawasawa na mihadhara ya uchochoroni ya kukuruka kara. Kuna watu wenye heshima zao, wako wachungaji wasomi, wako mashehe wasomi, wameacha shughuli zao, wanategemea watapata faida juu ya haya tutakayozungumza. Wewe Mkristo na wewe Muislamu, wewe mwenyewe ndiyo muamuzi kwa utakavyosikiliza pande zote mbili. Kama utakuwa umeridhika wewe Muislamu namna Wakristo atakavyokuhubiria, basi hii ni demokrasia. Unaweza ukatoka ukajiunga na Ukristo, ni demokrasia. Na hali kadhalika ndugu yetu Mkristo, kama utaridhika na mahubiri ya Waislamu, basi uhuru unao, unaweza ukatoka ukaingia katika Uislamu. Hakuna ugomvi na hakutokuwa na maneno ya kashfa wala maneno machafu. Na tunatoa tahadhari, yeyote atakayetoa maneno machafu, basi ulinzi wa kutosha upo, atakamatwa mtu huyo na atatolewa nje ya ukumbi. Ndugu zangu Waislamu na Kristo, sasa ni wakati muwafaka umefika wa kuanza somo la kwanza, na somo hili litatolewa kwanza kwa upande wa Waislamu. Somo hili, anwani ya somo ama title inasema, je, Yesu ni Mungu wa kweli? Somo hili litatolewa na muhadhiri kutoka Mwanza, kwa jina anaitwa Ustadh Abubakari Kabunda. Kwa hiyo bila kuchelewesha muda, tunampa dakika 30 aweze kutambaa na somo hili, kisha baada ya hapo tutaendelea na programu zingine. Kwa hiyo ningependa utulivu, watu wote wakae kimya, waweze kufuatilia maandiko yanavyotolewa, na ukiwa na Biblia ama Qur'ani ama kalamu na karatasi, bora zaidi uweze kuandika maandiko yatakayotolewa. Bila muda, Ustadh Abubakari Kabunda falyatafaddal mashkuran. Takbir.
Hapo sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam pamoja na ndugu zetu katika Adam, yani wa Kristo. Kama alivyosema mwenyekiti, nimesimama mbele yenu kwa kusudio moja, ili kufikisha mada ambayo imekuwa kidogo na utata katika imani hizi mbili, kutoka upande wa Wakristo na sisi Waislamu. Ndugu zetu Wakristo, unapomzungumzia Nabii Musa, Nabii Daud, Nabii Suleiman, hapa hakuna utata. Lakini pindi utakapomgusa Isa mwana wa Mariam, yani Yesu, hapa lazima mtahojiana. Huku kwingine hapana.
Lakini kwa Yesu lazima muhojiane, mtakaa muhojiane tu lazima. Sasa basi, hakuna kitu ambacho kinachoweza kikatufanya sisi tukusanyike na tukae hivi ni baada ya kuangalia vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 3 aya ya 64. Ya haya naomba unisomee aya hiyo.
Sura ya 3 aya nambari 64, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema,
Ndiyo.
sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu,
Subiri. Aya hii inatupa sisi changamoto Waislamu, tuwaite ndugu zetu hawa, tukae nao, tujadiliane nao, na mjadala wenyewe tuzungumzie kwamba Mungu ni mmoja. Ndiyo maana kwa aya hii tumefanya fikra sisi upande wa Waislamu, tukaitana na ndugu zetu wa Kristo tuweze kujadiliana. Endelea.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu
Kisha Mwenyezi Mungu anasema tukiwaita ndugu zetu hawa tuwaambie kwamba tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote, na wala tusiwafanye baadhi ya binadamu wenzetu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Au wakawa na ushirika na Mwenyezi Mungu. Endelea.
Wakikengeuka,
Sasa Mungu anasema kama watakataa tufanyeje?
semeni,
Semeni nyinyi Waislamu,
shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu,
basi tuwaambie ndugu zetu kwamba sisi ni Waislamu. Kwa nini?
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Na ndiyo maana tuko hapa. Sasa katika hili ambalo nakusudia kulifikisha, nalo si jingine ila ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwamba hana mshirika kwa mujibu wa vitabu vya Mwenyezi Mungu vyote, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an. Na maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu katika sura ya 3 aya ya 79. Mungu anaelezea utaratibu wake tangu zamani, 3:79 Qur'ani.
3:79, 3:79 ndani ya Qur'an inasema, haiwi kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa kitabu na hukumu na unabii aseme kuwaambia watu, kuweni wa kuniabudu mimi badala ya Mwenyezi Mungu peke yake.
Subiri. Mwenyezi Mungu katika aya hii anasema haiwi na wala haiwezekani kwa mtu yoyote aliyepewa kitabu na unabii, halafu mtu huyo asimame awaambie watu niabuduni mimi badala ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kitu hicho hakijawahi kutokea na wala hakitatokea. Endelea.
Bali yeye atawaambia, kuweni wenye kuabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu mnafundisha kitabu na kwa sababu mnakisoma.
Mwenyezi Mungu anasema bali mtume huyo au mtu huyo atawaambia watu anayewaongoza kwamba kuweni wa kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu mnasoma kitabu na kisha mnafundisha. Mwenyezi Mungu hakuishia hapo. Mwenyezi Mungu akasema tena katika sura ya 21 aya ya 25.
Anasema Mwenyezi Mungu katika sura ya 21 aya nambari 25, kwa wale wenye kusikia, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, Na hatukumtuma kabla yako mtume yeyote ila tulimfunulia ya kwamba hakuna abudiwaye ila mimi.
Maneno haya anaambiwa Nabii Muhammad, anapewa taarifa kwamba hatujawahi kumtuma mtume yoyote kabla yako wewe Nabii Muhammad, ila tulimfunulia ya kwamba hakuna abudiwai kwa haki ila mimi. Kwa hiyo kwa mujibu wa aya hii, tangu kuumbwa dunia hajawahi kutumwa mtumishi yoyote wa Mungu, ila aliambiwa awafundishe watu kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa ila huyu mmoja, naye ndiye Mungu. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko haya tutalazimika kupita ndani ya vitabu mbalimbali ili tuweze kujua hitilafu ya sisi na Wakristo. Sisi tunasema Yesu siyo Mungu, wenzetu wanasema Yesu ni Mungu. Je, katika makundi haya mawili ni kundi lipi liko sahihi? Hiki ndicho ambacho tutakachokifanya. Na Mwenyezi Mungu akatufahamisha sisi Waislamu nini cha kufanya pindi kunapotokea hitilafu kama hizi. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya pili aya ya 213.
Sura ya pili aya ya 213 kwa wale wenye kusoma. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema 2:113 213 inasema 213.
200.
Mwenyezi Mungu anasema anasema Mwenyezi Mungu, watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adamu, kisha wakahitilafiana.
Subiri. Katika aya hii sura ya pili aya 213 Mwenyezi Mungu anasema, anatuambia, anatukumbusha watu wa umma huu uliopo katika dunia hii kwa leo kwamba watu wote huko nyuma walikuwa na dini moja ya haki ambayo alikuja nayo Nabii Adam. Kisha baada ya kuondoka Nabii Adam, yani kufa, kizazi chake ndicho kilicholeta hitilafu. Sasa kwa kuwa hitilafu imepatikana, tufanye nini ili kuweza kutatua hitilafu hizi? Endelea.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana.
Unaona, Mwenyezi Mungu kwa sababu anatujua sisi binadamu kwamba tunaweza tukaleta hitilafu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema baada ya kuondoka Nabii Adam, Mwenyezi Mungu akawatelemsha manabii. Manabii hawa kwa sababu hawana mkataba wa kuishi milele, akawatelemshia vitabu vilivyoshikamana na haki. Mungu anaendelea kusema kazi ya vitabu hivyo ni kuhukumu haki baina ya watu katika yale waliohitilafiana. Sasa kwa kutumia vitabu tu vya Mungu ndiyo tunaweza kujua kati ya sisi na Wakristo ni kina nani ambao wanasema kweli juu ya uungu wa Yesu. Sasa aya ya kwanza nitakayoanzia kwa ajili ya kubainisha kuwa Nabii Isa, yani Yesu mwana wa Mariam, siyo Mungu, nitaanzia ndani ya Qur'ani, nitatumia aya mbili, baada ya hapo sura mbili, baada ya hapo nitaingia moja kwa moja ndani ya kitabu cha Injili. Tunaanzia wapi? Tunaanzia hapa. Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika sura ya 3 aya ya 45 mpaka aya ya 49.
Anasema Mwenyezi Mungu katika sura ya 3 aya nambari 45 mpaka 49. Sikilizeni wasikilizaji, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Subiri.
Aya hii inatukumbusha jinsi ambavyo malaika walipokuja kwa Bi Mariam na kuja kumpa habari ya kwamba atapata mtoto, mtoto mwenyewe atazaliwa bila mbegu za uzazi wa kuchanganyika kwa mama na baba, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu la kumwambia Bi Mariam zaa, akazaa pasi na kuingiliwa na mwanaume yoyote. Tena Mwenyezi Mungu anafahamisha kwamba mtoto huyo akizaliwa jina lake ataitwa Masihi Isa mwana wa Mariam. Sio Masihi Isa mwana wa Mungu. Ni Masihi Isa mwana wa Mariam. Endelea aya inayofuata.
Mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Kisha mtoto huyo atakuwa na heshima hapa duniani na vile vile ahera atakuwa miongoni mwa watu waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu, sio aliyejipeleka, aliyepelekwa. Maana yake mpelekaji ndio mwenye uwezo. Kwa hiyo Yesu atapelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bosi anakuwa Mungu ndiye aliyempeleka. Endelea.
Naye Isa atazungumza na watu maneno ya dini ya dini ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na
Kisha huyo mtoto atazungumza na watu maneno ya dini kwenye utoto wake mpaka atakapofikia utu uzima. Endelea.
atakuwa katika watu wema kabisa.
Kisha atakuwa miongoni mwa kundi la watu wema. Endelea.
Mariamu akasema,
Bi Mariam baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa malaika, ikabidi aseme. Akasemaje?
Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yoyote hakunigusa?
Ikabidi Bi Mariam amwambie yule malaika, hivi mimi ninaweza vipi kuzaa hali ya kuwa sijaweza mimi kuingiliwa na mwanamume yeyote? Itawezekana vipi kitu kama hiki mimi niweze kuzaa? Endelea.
Akasema,
Akasema yule malaika,
ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba, huumba, huumba anavyopenda.
unaona, akasema yule malaika, hivyo unavyosema ni sawa, lakini uelewe kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo juu ya kila kitu, huwa anaumba anavyopenda. Endelea.
Anapohukumu jambo, anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi huwa.
Basi Mungu anapohukumu jambo, yeye huwa anasema tukua, basi linakuwa. Mungu huwa hakusanyi madongo, sijui atengeneze mkono achomeke. Yeye anaposema tukua anakuwa. Alisema kuwa Isa bin Mariam, kuwa Isa bin Mariam ndani ya tumbo la Bi Mariam, basi akawa. Huyu ndiye Mungu aliyemuumba Yesu ndani ya tumbo la Mariam. Endelea.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili,
Subiri. Tena tunaambiwa kwamba mtoto huyu hatojifunza mwenyewe, bali atafundishwa na Mungu. Aya inasema na Mwenyezi Mungu atamfundisha kujua elimu na kuijua Taurati na Injili. Mwalimu ni Mungu. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Yesu hana uwezo wa kuweza kufanya jambo lolote mpaka kwanza afundishwe na Mungu. Endelea.
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Kisha mtoto huyo yani Isa atafanywa mtume kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo imani yetu sisi Waislamu tunaamini kwamba Yesu siyo Mungu bali ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Hii ndiyo imani ya Kiislamu. Lakini nisiishie katika aya hiyo ya utabiri ambapo Mungu anatoa ripoti kwamba Yesu atakapozaliwa atakuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Sasa tumuulize Mungu aliponukuu maneno ya Isa bin Mariam wapi?
61:6 Qur'ani.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani katika sura 61 aya nambari 6 inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa ibn Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume, ni mtume, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maana majina mawili yote haya ni moja, maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri. Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi, walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri.
Unaona aya ya 49 Mwenyezi Mungu anasema atamfanya mtume kwa wana wa Israeli. Katika sura ya 61 aya ya 6 Mwenyezi Mungu anatukumbusha, kumbukeni pale aliposema Isa bin Maryam, yani aliposema Yesu mwana wa Maryam, kuambia Mayahudi, enyi Mayahudi, kizazi cha Israeli, hakika mimi Yesu, hakika mimi Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Kwa hiyo wa imani ya Kiislamu kuamini kuwa Yesu siyo Mungu ni mtume ni imani sahihi, inatokana na maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo kayafunua kwa manabii wake. Sasa kwa kuwa tuna vitabu viwili, tunayo kitabu kinachoitwa Biblia. Itabidi tutoke hapa tuingie ndani ya Biblia, lakini hatuwezi kuingia, sharti Qur'ani ituruhusu kuingia huko. Sijui naeleweka vizuri? Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 87 aya ya 17 na 18, 18 na 19.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika sura ya 87 aya ya 18 19, aya inasema, sikilizeni.
10.
Anasema Mwenyezi Mungu, hakika haya mnayoambiwa humu katika Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Musa, vitabu vya Ibrahimu na Musa na wengineo.
Unaona, Mwenyezi Mungu anatuambia hakika haya mnayoambiwa ndani ya hii Qur'ani basi yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu na Musa na manabii wengine. Je, Biblia nayo inasemaje? Ili tukitaka kupata muafaka tufanye vipi? Mhubiri 7:27.
Kitabu cha Mhubiri 7 aya ya Mhubiri sura ya 7 aya nambari 20, kwa wale wenye kusoma ndani ya maandiko, ndani ya Biblia. Sikilizeni, 7:27 inasema, tazama, tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla.
Unaona sasa Qur'ani inasema haya mnayoambiwa ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya manabii waliopita kabla ya Nabii Muhammad. Na Biblia nayo inatuambia ili ujue lazima ulinganishe hili na hili, ndio utapata jumla. Sasa kwa kuwa Qur'ani inasema Isa bin Maryam ni mtume wa Mungu, tutalinganisha na yale yaliyomo ndani ya Injili. Je, yanakubaliana na Qur'ani kuwa Yesu ni mtume wa Mungu ama sio jamani? Ehe, sasa naomba unisomee katika kitabu cha Marko 12:28 mpaka 33.
Anasema Bwana Yesu katika Marko 12:28 inasema, anasema Bwana Yesu 12:28. Marko 12:28 inasema, na mmoja wapo wa waandishi akafika Akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema.
Subiri. Siku moja Yesu alikuwa yuko darasani anafundisha, anadarasisha. Basi mwandishi akafika, akasikiliza, akatambua ya kuwa hapa kajibu vema. Baada ya hapo, alipotambua kuwa kajibu vema, alifanya nini yule mwandishi?
Akamuuliza, hivi katika amri zote zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Subiri. Swali hili aliulizwa Yesu pale pale darasani. Anaulizwa hivi hivi, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Hili ni swali alilojibu Yesu. Sasa aliloulizwa Yesu. Sasa sikilizeni, alijibu amri ya kwanza ni ipi? Endelea.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Akajibu nini? Ehe. Unaona, Yesu anaulizwa swali, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Kwa kuwa Yesu anajua yeye siyo Mungu, akamwambia yule aliyemuuliza swali, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Hakumwambia sikia e Israeli, Bwana Mungu wenu ni mimi hapa. Hakumwambia hivyo. Endelea.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote.
Ehe. Ehe.
Na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye.
Unaona sasa? Kwa hiyo mafundisho ya Yesu yanakwenda sambamba na yale yaliyomo katika Qur'ani, kwamba Mungu ni mmoja, hakuna mwingine ila yeye. Lakini tusiishie hapa, tuendelee kuuliza maandiko. Siku moja Yesu alikuwa vile vile anafundisha, bado akaulizwa swali, wapi? 18:18 Luka.
18:18 Luka inasema. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Subiri, swali hili aliulizwa Yesu, tena aliyemuuliza alikuwa bwana mkubwa tajiri, anamuuliza mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Akajibu nini Yesu?
Yesu akamwambia, wewe mbona waniita mwema? Mbona waniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu, ndiyo mwema peke yake.
Unaona, Yesu anajibu tena, anashangaa, anamwambia wewe, kwa nini unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila ni mmoja tu, naye ndiye Mungu. Kwa hiyo Yesu siyo Mungu kwa mujibu wa ushahidi wa kinywa chake na mafundisho ya Kiislamu. Kwa hiyo mafundisho ya Kiislamu yanakubaliana moja kwa moja na mafundisho ya Yesu. Lakini tumuulize Yesu mwenyewe, je, wewe Yesu unajua kuwa Mungu ni mmoja, au ulikuwa unajibu labda kwa kutaka kuwaridhisha watu? Yesu anatoa majibu katika Yohana 17 anzia aya ya 3. Anasema nini Yesu?
17:3 Yohana anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe, wakujue wewe, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Unaona, Yesu anatangaza, anasema ili Cha kwanza ajue kwamba Mungu ni wa pekee tena wa kweli. Yeye Yesu katumwa. Kwa hiyo aliyetumwa hawezi kuwa Mungu, anakuwa mtume. Na haya maneno siwezi kuyathibitisha mimi, nitamuuliza yule aliyewahi kumuona Yesu na akapewa msaada wa kuponyeshwa macho na Yesu. Yeye alimjua Yesu ni nani? 9 Yohana 1:17.
9:17, 9:17, 9:17 Yohana.
9:1:17. 9:17 Yohana.
Unaona, tuende haraka haraka 13. 9 tuanzie 13 mpaka 17.
Sawa sawa.
Inasema basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu tangu zamani, nayo ilikuwa Sabato hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho nami nikanawa, na sasa naona. Basi baada ya Mafarisayo wakasema, mtu huyo hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishi Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa jinsi vile alivyokufumbua macho? Akasema, ni nabii.
Unaona, pamoja na kufanyiwa hisani ya kufumbuliwa macho, macho yanafumbuliwa, mtu wa kwanza kumuona ni Yesu. Kama kudai kuwa ni Mungu, basi huyu ndio angedai kuwa Mungu, kwa sababu kazaliwa kipofu, anafumbuliwa macho, anamuona Yesu. Lakini anaulizwa na Mafarisayo, waonaje hasa vile alivyokufanyia hisani ya kukufumbua macho? Yule bwana akasema, pamoja na kunifumbua macho, huyu sio Mungu, ni nabii. Kwa hiyo imani ya Kiislamu kuamini kuwa Yesu sio Mungu bali ni nabii ni imani sahihi na haina kipingamizi. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Waislamu tunaomba utulivu. Nafikiri ndugu yetu Ustadhi Kabunda amekwenda na muda vizuri kabisa, amezitumia dakika zake vizuri, na naimani kwamba watu mmefaidika juu ya somo ambalo amelitoa. Kwa hivyo sasa hivi moja kwa moja kipaza sauti hichi niweze kumwachia mwenyekiti mwenza hapa mwenzangu ili kuweza kuzitoa dakika 30 kwa upande wa pili. Kwa hivyo bila kupoteza muda, mwenyekiti mwenza, nafasi ni yako.
Waislamu takbir! Asante sana. Kamaliza muadhiri upande wa Waislamu. Tayari kamaliza kupeleka mada. Ustadh Alikabunda kamaliza kupeleka mada ya kupinga Yesu sio Mungu bali ni mtume na nabii tu, kwa ushahidi aliyotamba nao hatua kwa hatua toka ndani ya Qur'ani mpaka ndani ya Biblia. Kaenda vizuri sana na dakika zake. Sasa kwa wakati huu tutakwenda kumkaribisha mwalimu ambaye tumekuja kuungana wenzetu katika mdahalo huu kutoka huduma inayojulikana kama The Christian Power, kifupi CP, au unaweza ukasema FFU wa Yesu, fundisha fafanua ukweli, au FBI wa Yesu, fundisha Biblia iwachome ili iwaokoe. Si mwingine atakaye kwenda kupeleka ujumbe wetu mchana huu kuwakilisha mana, bali ni Mwalimu Zebedayo mwana wa Mangunda, mwinjilisti. Karibu na Bwana akubariki. Dakika 30 za kuweza kutetea hoja. Karibu Mwalimu Zebedayo mwana wa Mangunda.
Nafikiri Tumemsikia mwalimu aliyetoka hapa upande wa ndugu zetu Waislamu. Sasa basi, kwa kupitia upande wa Kristo, ni mimi Mwalimu Zebedayo Mwangunda nikiwaletea somo la leo, je, Yesu ni Mungu? Kabla sijapitia au sijafundisha au kujibu hoja kwamba Yesu ni Mungu, lakini ningependa nitoe salamu kidogo kwa upande wa ndugu zetu Waislamu. Naomba unisomee Mathayo 11:29 kwanza.
Mathayo 11:29, nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
11:29 inasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Sawa. Yesu anasema kwamba tunatakiwa tujifunze kwake. Hilo ndio jambo la msingi. Waislamu wote na Wakristo wote hupasi kujifunza kwa mtu mwingine kama Waislamu wanavyodai, ila kwa Yesu Kristo peke yake. Wakristo, haleluya! Hiyo ni sehemu ya kwanza. Na nawapenda katika jina la Yesu Waislamu, mje kwa Yesu mpate kuokolewa. Huo ndio ujumbe wa leo. Lakini kabla ya yote sijaweka misingi au kujibu hoja, lazima kwanza nianze kupitia baadhi ya maandiko ambayo yeye ameyaona kwamba hayo hayathibitishi kwamba Yesu ni Mungu. Alijaribu kutoa Marko 12:28, akasema hivi, Yesu anasema kuna mtu mmoja alimfuata akamwambia, ni amri ipi iliyo kuu katika Torati? Lakini nadhani mwalimu wa Kiislamu ameshindwa kuelewa ni kwamba lile lilikuwa ni swali. Kwa hiyo kama ni swali, Yesu alijibu kulingana na Torati ilivyonukuu. Wakristo, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo haimaanishi kwamba yeye amejiondolea uungu wake, bali alijibu swali kulingana na yule mtu alivyomuuliza. Je, hizi habari za Torati zilikuwa zinamhusu nani? 5:46 Yohana.
5:46 Yohana Mtakatifu, na nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe sana.
5:46 inasema,
Inasemaje?
kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngaliniamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Sawa? Yohana anaandika anasema, Wakristo haleluya.
Amen.
Rudia andiko wasikie Waislamu.
Ninarudia katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Kwa maana kama mngalimwamini Musa,
Kama mngemwamini Musa,
mngeniamini na mimi,
mngeliamini na mimi. Kwa sababu gani?
kwa sababu yeye Musa aliandika habari zangu.
Wakristo haleluya. Sasa Musa aliandika habari za Yesu wakati gani? Na ndio maana Waislamu wanamjadili Yesu wakati amefanyika mwili tu, yaani hawajui asili yake ni wapi. Hapa ndipo walipoanguka Waislamu. Hiyo moja. Ya pili, ametoa Luka 18:18. Kuna mtu mmoja alikuja akamwambia Yesu, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa mbinguni? Waislamu wakashangilia sana. Maana yake ni kwamba Yesu aliposema hakuna aliye mwema ila ni mmoja tu, naye ni Mungu, maana yake kwa mujibu wa Waislamu ni kwamba Yesu amejiondolea uungu. Lakini maandiko yanasemaje? Nenda Yohana 5:41. Kwa nini Yesu alijibu swali lile vile?
Yohana 5:41, na nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu.
Wakristo, haleluya. Kwanza Yesu alimjibu yule mtu vile kwa sababu hapokei utukufu kwa wanadamu. Hiyo ni sehemu moja, sababu yule alikuwa ni tajiri, anakuja pale kumuuliza kwa kumkejeli au kumdhihaki. Na ndio maana ukishuka chini alimwambia, unazijua amri? Akasema ndiyo. Je, wazishika? Akasema nimezishika tangu utotoni mwangu.
Akaambia sasa umepungukiwa na kitu kimoja tu, nenda kauze ulivyo navyo kisha unifuate. Yule jamaa alivyoona kwamba kuuza mali zote ili amfuate Yesu, akaona hapana, haiwezekani, akaondoka zake. Na ndio maana Yesu alimjibu vile. Wakristo, haleluya.
Amen.
Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo naona mwalimu aliyepita hapa upande wa Waislamu alijaribu kugusia. Lakini je, kweli Yesu ni mwema? Ikiwa Waislamu mmekubaliana na maandiko kwamba mwema ni Mungu, hebu tumwangalie Yesu mwenyewe. Yohana 11:10-11.
Yohana 10:11 nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Nayo inasema, mimi ndimi mchungaji mwema.
Wakristo, haleluya. Maana yake kwa madai ya Waislamu mwema si Mungu. Yesu amesema mimi ndimi mchungaji mwema. Sasa hapo akili mwenyewe unatakiwa utafakari. Hakuna aliye mwema nani? Umesema Mungu. Yesu ndo anajibu sasa. Yeye ndiye mwema. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mwalimu aliyesimama hapa, kwanza ningependa sana nimpongeze. Nampongeza kwa sehemu hii. Swali la leo tulikuwa tumeulizwa Wakristo, je, Yesu ni Mungu? Hiyo ndio hoja ya msingi. Lakini amekwenda kuzielezea habari za Isa ndani ya Qur'an. Mimi nisingependa hizo nizipitie, lakini kwanza nionyeshe msingi na swali ambalo nyinyi mmetuuliza. Kwa hiyo sitatoa andiko la kuhusu Isa, najua kabisa kwamba Isa alizaliwa chini ya mtende. Kwa hiyo sitaweza kumzungumzia na yule aliyezaliwa Betlehemu ya Uyahudi. Hiyo ni sehemu ya kwanza, ya tatu vile vile. Kwa hiyo basi, ndugu zangu Waislamu, kwanza, jambo la kwanza nimefarijika. Mimi wakati namsikiliza mwalimu nilifikiri kwamba atatoa jibu au atatoa andiko ndani ya Biblia linasema Yesu sio Mungu. Mimi nilikuwa nasubiri swali jibu hilo au andiko hilo, lakini mpaka sasa hivi hakuna Muislamu au mwalimu wa Kiislamu aliyetoa Yesu sio Mungu. Hakuna andiko hilo. Hiyo kwanza nafarijika. Lakini je, kama kesi hii ingekuwa mahakamani tungeamuaje? Manake hakimu naye angeniuliza mimi, ikiwa wewe unasema kwamba Muislamu hajatoa andiko linalosema Yesu ni Mungu, je, wewe unalo? Ili tumalize kesi, ningemjibu kama ifuatavyo. Tito 2:13.
Haya, Tito 2:13. Tito 2:13.
Tito 2:13.
Tito 2:13.
Ningejibu kama ifuatavyo, alafu tumwangalie hakimu ataamua nini. Je, mimi nimejibu swali? Kwa hiyo swali ambalo Waislamu mmetuuliza nalijibu hapo. Je, Yesu ni Mungu? Sasa leo nakujibuni hapo.
Inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na utukufu wa ufunuo wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Kwa Kiswahili linalosema Yesu Mungu lipo. Sasa wewe Muislamu utakapokuja, toa andiko linalosema Yesu sio Mungu ili tumalize kesi. Kwa kama mimi Mkristo najidai kifua mbele, andiko linalosema Yesu ni Mungu ninalo, sina wasiwasi, natembea kifua mbele. Na ndio maana mwalimu aliyekuja hapa alishindwa kuthibitisha madai yake kwamba Yesu sio Mungu, hajatoa andiko mpaka sasa. Wakristo, haleluya.
Amen.
Alafu kuna kitu ambacho nataka nimwambie. Kwanza, mwalimu aliyekuja hapa upande wa Waislamu hakutakiwa kufundisha, kwa sababu kama amefundisha amepingana na Mungu wake. Kwa sababu gani? 16:43 Qur'an.
16:43 Al-Karim.
Naam.
16:43 inasema,
Yaani Muislamu yoyote hustahili kumfundisha Mkristo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza ndani ya Qur'an kupitia 16:43. Qur'ani inasemaje? Je, nyinyi mnaruhusiwa mfundishe au mnatakiwa mfanyeje?
16:43 inasema, Surati An-Nahl inasema, nasi hatukukupeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai.
Inasemaje?
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa ninyi hamjui.
Wakristo haleluya!
Amen.
Maelekezo ya Mungu wa Waislamu, na Muhammad anasema mnatakiwa mwaulize wenye kumbukumbu ya vitabu vya kale. Tunalo Agano Jipya hapa na kale tunalo hapa. So mfundishe Waislamu, hamstahili kuwafundisha Wakristo, nyinyi mnatakiwa kutuuliza. Na kwa nini Allah alisema mtuulize sisi? 5:82 Qur'an
5:82 Al-Karim. 5:82 nitasoma. 5:82. Inasema 5:82.
inasemaje?
Inasema,
Sikiliza maelekezo ya Mungu wenu, mnatakiwa mtuulize wenye kumbukumbu za vitabu. Kwa nini anasema mtuulize sisi?
hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wamchao Mwenyezi Mungu.
Sawa? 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 Wakristo haleluya! Sisi watu wa college, Mungu wenu kasema na tunamcha Mungu, hasa kwa madai yenu mkisema Yesu sio Mungu. Imekuwaje sisi Wakristo tukawa wacha Mungu? Lazima mjiulize. Imekuwaje Wakristo tukawa wacha Mungu ikiwa tunamwabudu mwanadamu? Yaani hapo unatakiwa utumie tu akili ya kawaida kwamba huyu tunayemwabudu sisi sio mwanadamu kama unavyofikiria wewe, bali ni Mungu wa mbingu na nchi. Wakristo haleluya! Tena akatusifia akasema watu wa college, yani wanavioni tena wanamcha Mungu.
Amen.
Na ndani ya Qur'ani hakuna hata andiko moja linalosema Waislamu ni wacha Mungu. Hamna andiko hilo. Mimi mkinipa leo na silimu na jina langu nitaitwa Abdalla. Wakristo haleluya!
Amen.
Sasa nataka nieleze kuna kitu kimoja, kuna mapungufu makubwa ya Waislamu juu ya kumwelewa Yesu. Sehemu hii hapa moja ambayo Waislamu wamefeli kuto kumwelewa Yesu, maana hawa Waislamu wanamzungumzia Yesu baada ya kufanyika mwili tu, na sababu hii inatokana na Qur'ani yao 17:85 Qur'ani.
17:35 Al-Karim. 17:35 inasema,
Hutaweza kumtambua Yesu. Angalia maandiko Muhammad anavyofundisha. Tunapomzungumzia Yesu lazima tumzungumzie kwa vipindi. Kipindi alikiwa mbinguni, akiwa duniani na baada ya kurudi kwake. Kwa hiyo unaangalia matumizi ya maandiko, nitumie yepi? Je, nitumie akiwa duniani au akiwa mbinguni? Sasa kuna mapungufu makubwa kwa upande wa Waislamu kupitia Qur'ani yao kuto kumwelewa Yesu. Soma
17:40 surati Bani inasema,
17:85.
17:85. 17:85 inasema, na wanakuuliza sema, roho ni jambo lililohusika na Mola wangu.
Inasemaje? Rudia tena. Rudia tena.
Na wanakuuliza habari ya roho,
Sikiliza, Muhammad wanamuuliza, anasema hivi, na wanakuuliza habari za roho. Sasa hapa ndipo kwenye jambo la msingi. Maana hapa ndipo tutakapoujua uungu wa Yesu, maana tutatafuta asili yake. Sio kuangalia ameshafanyika mwili. Wanakuuliza habari za roho. Muhammad aliambia useme nini?
sema roho ni jambo lililohusika na Mola wangu, yani Mwenyezi Mungu, nanyi hamkupewa katika elimu ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho.
Sema Muhammad. Sawa? Sawa? Endelea. Wakristo haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Waislamu wote huwezi kumfundisha Mkristo kwa maana elimu ya roho hujapewa. Hasa unapomzungumzia Mungu lazima twende kwenye asili yake. Asili yake ni nini? So unakuja kumwangalia katika mwili. Na ndio maana Waislamu wamefeli. Siku zote tunawaambia huwezi ukamtafuta Mungu Maka au ukasoma kitabu cha Qur'ani ukamtafuta Mungu ukamjua. Rudi kwanza kwa wana wa Israeli. Ukienda kule soma vile vitabu utapata kujua hakika ya Mungu ni nini. Na ukitaka kuwa na akili soma kitabu kilichoandikwa na Mwebrania au Myunani, sio taifa lingine lolote. Wakristo haleluya.
Amen.
Naona bwana.
Kwa hiyo kuna mapungufu makubwa, kwa maana Waislamu hawajapewa elimu ya nini? Ya roho. Je, sisi wa Korinto 2:10 wa kwanza.
Korinto wa kwanza 10:2.
Kwa hapo anatakiwa tutafakari. Je, sisi tunajua mambo ya roho? Alafu ndipo niingie kuthibitisha kwamba Yesu ni Mungu au la.
Wa Korinto wa pili 10:2.
Manake nimeshatoa jibu tayari. Lakini kuna vigezo ambavyo Waislamu wanachanganyikiwa.
Korinto wa pili,
Ila nataka nionyeshe kuanzia yuko mbinguni hadi anakuja duniani hata anarudi kwenda zake mbinguni. Hapo ndipo nitakapothibitisha ili mpate kuelewa.
Korinto wa pili,
Wa kwanza 2:10.
Korinto wa kwanza 2:10. Nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo.